Mimi kwa majina naitwa Mhandisi James Rioba, ni mhandisi wa maji kwenye Mamlaka ya Maji Safi na Usafi wa Mazingira mjini Dodoma, yani DUWASA. Hapa tulipo tuko kwenye mradi wa maji Buigiri. Huu ni mradi ambao ulitekelezwa serikali ya awamu ya sita. Mradi huu unagharimu kiasi cha milioni 990. Ni mradi ambao ulijengwa kwa kutumia njia inayoitwa force account. Huu mradi ulitekelezwa kuanzia kudesign, kusimamia ujenzi na hata kwa kujenga kwa kutumia wataalamu wa ndani wa Mamlaka ya Maji na Usafi wa Mazingira jijini Dodoma, yani DUWASA. Lakini ni mradi ambao unahudumia watu kwenye eneo la Chamwino na viunga vyake vyote. Chamwino nikimaanisha ni Chamwino mjini na baadhi ya maeneo ya Chamwino, yani vitongoji. Na tunakadiria watu ambao tunahudumia ni takribani watu zaidi ya 75,000. Kwa hiyo kwa kiasi kikubwa sana mradi huu umesaidia, kwa sababu kabla ya hapo hali ilikuwa sio nzuri, lakini sasa hivi kimsingi tumekava maeneo yote ya Chamwino.
Mimi naitwa Eda Manyono, nakaa Buigiri hapa mtaa wa Makulu A. Kuhusu maji kwa awamu iliyopita maji yalikuwa machache, tulikuwa tunapata maji kwa mgao, lakini sasa hivi maji ni mengi, yanakuja muda wote, maji yapo, hakuna mgao tena. Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kutuwekea bomba hili kubwa, maji sasa hivi yapo mengi ya kutosha. Kwa hiyo tunamwombea Mungu aendelee kumdumisha kwenye uongozi wake tuweze kupata huduma zaidi. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan.
Jina langu naitwa Richard Kefa Mando. Kwa mradi huu wa maji hapa kijiji chetu cha Buigiri unatusaidia sana kwa kila mtu, kila nyumba wana mabomba, na hata nyumba mbili tatu, nyumba ya nne pengine ina bomba, na wote wanasaidiana, na mradi huu unatusaidia sana, hakuna shida sana. Naisifu sana serikali yetu ya Tanzania inavyowajali wananchi wake.
MpakaNdichi.